Lakini pia anaomba kalamu za kuweka hapa. Watoto hawa wajanja.
Ndalichako oye!
Kidyama ni shule iliyoko katika halmashauri ya mji wa Kasulu, tarafa ya Heru Chini, kata ya Kigondo. Ndugu mgeni rasmi, leo sisi wakazi wa Kidyama, hususan jumuiya nzima ya shule ya msingi Kidyama, tunayo furaha kubwa sana kukuona wewe ukija hapa shuleni kwetu. Tuna sababu ya kujivuna, kwani sasa ni mara ya pili katika kipindi hiki cha mwaka 2021. Hii inaonyesha wazi kwamba una mapenzi ya dhati. Ndugu mgeni rasmi, tunatambua kuwa ziara yako kwetu leo inalenga kukabidhi madawati 100 kwenye uongozi wa shule na kukagua vyumba viwili vya madarasa na ofisi moja. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kufahamisha umma huu kwamba siku ya uzinduzi wa madawati ya wazazi uliahidi kutengeneza madawati na kutukabidhi madawati 50 kama moja ya kuunga mkono jitihada za wazazi. Kwa mapenzi yako uliweza kuongeza dawati zingine 50 na kufikia madawati 100 ambayo leo unazikabidhi kwetu. Nani kama Mama Ndalichako?
Ufuatao ni aina ya miradi, mchanganuo wa fedha na hatua iliyofikia. Ujenzi wa vyumba 4 vya madarasa pamoja na ofisi katikati shule ya sekondari Kidyama. Huu mradi ni nguvu za wananchi, ulianzishwa na nguvu za wananchi. Hatua iliyofikia, ukuta wa jengo umekamilika. Ujenzi wa vyoo matundu 10, matundu 4 kwa ajili ya wanawake, wasichana na matundu 4 kwa ajili ya wavulana. Pia matundu 2 kwa walimu katika shule ya sekondari Kidyama. Ujenzi huo umeshakamilika. Ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa na ofisi katikati shule ya sekondari Kidyama. Ujenzi huo umekamilika. Ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa katika shule ya sekondari Kidyama tulipewa fedha milioni 60. Ujenzi umekamilika kwa asilimia 98. Ujenzi wa chumba kimoja cha maabara katika shule ya sekondari Kigodya tulipewa milioni 30. Ujenzi huo umekamilika. Ujenzi wa jengo la utawala shule ya msingi Nyarumanga tulipewa milioni 50. Ujenzi huo umekamilika. Ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa shule ya msingi Nyarumanga tulipewa milioni 40. Ujenzi huo umekamilika. Ujenzi wa vyoo matundu 8 na kichomeo taka katika shule ya msingi Nyarumanga tulipewa milioni 12. Ujenzi huo umekamilika. Ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa na ofisi katikati shule ya msingi Nyarumanga. Ujenzi huo uko katika hatua ya ukuta, usawa wa madirisha. Hiyo ni nguvu ya wananchi. Ujenzi wa madarasa mawili katika shule ya msingi Kigule. Ujenzi huo uko katika hatua ya utekelezaji. Ujenzi wa madarasa mawili shule ya msingi Kigule tulipewa tena milioni 40. Ujenzi huo umeshakamilika. Ujenzi ya wodi zahanati ya Kigondo tulipewa milioni 75. Ujenzi huo umefikia hatua ya kupaua. Ujenzi wa visima virefu viwili vya maji pamoja na jengo la ofisi ya bodi ya watumia maji. Ujenzi huo umefikia hatua ya jengo limefikia hatua ya kupaua. Pia visima hivyo viwili vilishakamilika, vimechimbwa pale Kigoma Grand. Kisima kimoja kinatoa lita 50,000 kwa saa moja, kisima kingine kinatoa lita 40,000 kwa saa moja. Madawati 100 kutoka kwenye mfuko wa jimbo tulipewa milioni 5. Madawati hayo yamekamilika kwa ajili ya shule ya msingi Kidyama.
Leo tumekutana kwenye hafla hii ya kukabidhiana madawati ambayo chimbuko lake mlinikaribisha Kuja kupokea madawati 144 ambayo yalitokana na nguvu za wananchi. Jambo lile liligusa sana. Liligusa sana kwa sababu wazazi nyinyi wenyewe mliamua kwamba serikali imejenga majengo, madarasa yapo, lakini ilikuwa katika utaratibu wa kutafuta fedha na mkaona watoto wenu hawawezi kuwa wanakaa chini wakati wanasubiri fedha za serikali. Kaamua kwa nguvu zenu kutengeneza madawati 144. Siku ile mliniita niyakabidhi, nilikuwa nayakabidhi lakini nilikuwa naona aibu. Maana sasa madawati mmefanya wenyewe, mimi sikuchangia hata senti 5, alafu mnaniambia niyakabidhi. Yaani siku ile ilikuwa ngumu kwangu, lakini nilijikaza tu nikayakabidhi. Kwa hiyo sasa kupitia mtihani ule mlionipa, nikaona hapo hapo kuna jambo na mimi natakiwa kufanya kama mbunge wenu, nikajiongeza. Na siku hiyo nilikuwa nimeahidi madawati 50. Ili nikasema bado kwa kazi kubwa aliyoionyesha ya kujituma, ya kujitoa kwa ajili ya elimu ya watoto wao, elimu ya wajukuu wao, na mimi nikasema ngoja na mimi nijitutumue. Badala ya madawati 50 leo inakabidhi madawati 100 kwa ajili ya shule ya msingi Kidyama. Kidyama oye!
Oye!
Wazazi oye!
Oye!
Ndugu wananchi, nadhani nimesikia vizuri taarifa za maendeleo. Mimi nirudie kuendelea kuwashukuru sana. Niwashukuru wakati nakuja kukabidhi madawati, lakini niendelee kuwashukuru sana kwa imani kubwa mlioionyesha kwetu sisi viongozi ambao mlituamini mwezi wa 10 na mkatupa ridhaa ya kuwaongoza kwa ngazi mbalimbali. Lakini jambo lingine ambalo serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan inafanya kwa nguvu zote ni kuhakikisha kwamba vituo vya afya vinaimarishwa. Tunashukuru kwenye halmashauri yetu ya mji kwamba mpaka sasa hivi chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tumemuomba na ametusikiliza na ametuwezesha kuweza kupata fedha ambazo tunajenga kituo cha afya kwenye kata ya Nyansha, lakini tunajenga zahanati 5 kwa mkupuo kwenye kata ya Kumnyika, kata ya Kumsenga, Nyansha pamoja na Msambara na Mwilamvya. Kwa hiyo tunajenga zahanati 5 ambazo zitaendelea kuimarisha upatikanaji wa huduma ya afya kwa wananchi wa Kasulu. Lakini hapa kwenye kata yetu ya Kigondo zahanati yetu tunaimarisha. Nadhani mnaona kazi inayoendelea, mnaiona muone. Akina mama tunawajengea wodi ya wazazi pale ili mjifungue kwa starehe, mahali pazuri akina mama. Kwa hiyo kazi hiyo inaendelea vizuri. Lakini pia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tumemuomba, nimemlilia sana kuhusiana na swala la afya Kasulu, kwa sababu hapa Kasulu tulikuwa na kituo kimoja tu cha afya pale Kiganamo na tulikuwa na zahanati 12 tu katika mji mzima wa Kasulu. Kwa hiyo mama amesikia maombi ya wanakasulu kupitia kwa mbunge wao, na ndiyo maana zahanati 5 zinajengwa kwa mkupuo ndani ya mwaka mmoja. Tangu tupate uhuru tulikuwa na zahanati 12 tu, lakini leo hii ndani ya mwaka mmoja tunajenga zahanati 5 kwa mkupuo. Lakini pia mama nimemwambia kwamba hospitali yetu ile ya Mlimani bado yani inahudumia watu wengi, lakini haina vifaa ambavyo ni vya muhimu. Kwa kuanzia, Mheshimiwa Rais ametupatia shilingi milioni 250 kwa ajili ya kujenga jengo la wagonjwa mahututi katika hospitali yetu ya wilaya pale Mlimani. Hizi fedha tayari zipo. Swala la umeme, hiyo ni changamoto ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anaifahamu, na mwezi wa 9 alimtuma makamu wake Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango kuja mkoa wa Kigoma na kushughulikia kero mbalimbali ikiwa ni pamoja na swala la vituo vya afya, maji pamoja na umeme. Na majawabu tunayaona. Kwa mfano kwenye maji nimeshaelezea jinsi ambavyo serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imeshachukua hatua mahususi za kutatua changamoto zetu. Kwenye upande wa umeme swala hilo linafanyiwa kazi, lakini labda matokeo yake kidogo hayatakuja kwa haraka kama ambavyo swala la maji na zahanati limekuja. Lakini niwahakikishie ndugu zangu kwamba swala la umeme Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan mwenyewe anajua tatizo la umeme lililoko katika mji wetu wa Kasulu, na walimtuma waziri wa nishati, alikuja hapa tarehe 5 mwezi wa 10, Mheshimiwa January Makamba, na baada ya ziara yake, kwanza kuna suluhisho za aina mbili, kuna suluhu mbili. Ya kwanza ni kuhakikisha kwamba mkoa wetu wa Kigoma unaingia katika gridi ya taifa, kwa sababu tunatumia umeme wa majenereta na sasa hivi haya yamezidiwa, na zoezi hilo la kuhakikisha kwamba tunaingia kwenye gridi ya taifa limekwisha anza kufanyika. Kituo cha kupoza umeme kinajengwa Uvinza na kilizinduliwa mwezi wa 9 na Mheshimiwa Makamu wa Rais, na tunatarajia kwamba kwa mujibu wa maelezo yaliyotolewa wakati wa uzinduzi, tunatarajia kwamba mpaka itakapofika Disemba mwakani swala la kutuingiza huko kukamilisha ujenzi wa hicho kituo litakuwa limekamilika. Nani kama Mama Samia? Nani kama mbunge wenu? Mambo si hayo jamani, ukiona vialia vimeundwa na diwani naye hapa tuko Beneti, mwendo mdundo, kazi inaendelea. Kwa hiyo ndugu yano ya madawati 100 kwa ajili ya shule ya msingi Kidyama. Asanteni sana. Lakini pia naomba kalamu za kuweka hapa. Watoto hawa wajanja.
NDALICHAKO oye!